Idara ya Uhamiaji imethibitisha idadi ya watumishi inaowashikilia kutoka Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala KIU imefikia 48, wakiwemo Watanzania 9 walioshindwa kutoa ushirikiano kwa idara hiyo kufanya kazi yao chuoni hapo. Msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji Mrakibu Ali Mtanda amewataja watumishi wengine 39 wanaowashikilia ni pamoja na Waganda 30, wa Nigeria 5, wa Kenya 3 na Mkongo mmoja wanaoendelea kuwahoji kabla hawajafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Hayo yanaendelea kipindi hiki uongozi wa chuo cha KIU umesema zoezi la kushikiliwa kwa watumishi wao hakutaathiri shughuli za kitaaluma, kwani wengi wa wanaoshikiliwa si wahadhiri bali ni watumishi wa kada nyingine. Temaluge Kasuga ameendelea kufuatilia.
Nimefika hapa katika ofisi za makao makuu ya uhamiaji Tanzania kujua mwendelezo wa taarifa kuhusiana na watu ama raia wa kigeni waliokamatwa katika Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala.
Idara ya uhamiaji ilifanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa wa uhamiaji wa haramu 48. Kati yao Uganda, raia kutoka Uganda walikuwa ni 30, Nigeria 5, Kenya 3, DRC, Congo 1 na Watanzania 9. Hawa Watanzania tunawashikilia kwa kosa labda la kuweza kutoa ushirikiano kwa idara ya uhamiaji, lakini vile vile kuzuia maafisa wa uhamiaji kuweza kufanya kazi yao pale maafisa walipokuwepo katika kile chuo. Kati ya hao kuna wafanyakazi na wanafunzi 21 raia wa kigeni katika kile chuo ambao inaonekana wana vibali, lakini sasa idara ya uhamiaji inataka kujiridhisha zaidi kuweza kuvihakiki juu ya uhalali wa vile vibali.
Siku moja baada ya ziara ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako, nimetembelea kwa mara nyingine tena na nimekutana na kaimu makamu mkuu wa chuo Dr. Abanis na nimezungumza naye.
Karibu sana, karibu kiti.
Asante.
Karibu kiti.
Asante sana.
Kwa jumla hao watu ambao walichukuliwa wote sio walimu. Kuna wafanyakazi wanafanya kazi mbalimbali na kuna wengine ambao ni wanafunzi. Sasa mimi napenda kuchukua nafasi hii kuambia wanafunzi kwamba watulie, waendelee na masomo. Wengine wako kwenye darasa sasa hivi wanasoma, wengine wana mitihani, wanafanya mitihani yao, na kuambia kwamba chuo kinaendelea na mambo ambaye Mheshimiwa Waziri ametoa sisi tuifanyie kazi, tunaendelea kuifanyia kazi na kila kitu kitakuwa sawa.
Nje ya chuo tumekutana na baadhi ya wananchi ambao wameiomba serikali isikifungie chuo hicho licha ya kukabiliwa na tuhuma kadhaa.
Kuhakikisha kwamba kile chuo kina meet zile standards za serikali za elimu na kiweze kufanya kazi kwa ufanisi. Kama mzazi lazima niwe na hofu kwamba yule mwanafunzi wangu au yule mtoto wangu anategemea kupata vitu kutoka kwa wale watumishi. Sasa kama hawapo, ina maana yule mtoto hawezi pata. Kwa hivyo naweza kuwa na hiyo hofu, lakini pamoja na kuwa na hiyo hofu lazima nitulize moyo na niombe serikali wafanyie uchunguzi wa haraka ili waweze kurudi na wanafunzi waweze kuendelea na masomo yao kama kawaida.
Tukisema kifungwe, na asilimia kubwa kuna wengine wametoka mkoani wanakuja wanasoma, wanasema hiki chuo ni kizuri. Sasa kikiwa tena kama kuna watu tena wameingia tena kuja kukiharibu hiki chuo, sisi kwa kweli tunashauri tu wa nani serikali ifanye chini na juu ikirudisha chuo kiwe kama kilivyokuwa mwanzoni.
Idara ya uhamiaji imesema baada ya kuhojiwa baadhi ya watumishi imebaini kuwa wale ambao wana vibali na wengine hawana, huku wenye navyo vikibainika ni vibali vyenye matumizi tofauti. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.